Nimeupokea mkoa wa Geita ukiwa salama, nimeupokea mkoa wa Geita ukiwa na maendeleo makubwa yanapaa, nimeupokea mkoa wa Geita viongozi wake wakiwa na umoja, nimeupokea mkoa wa Geita wananchi wakiwa na matumaini ya kupata maendeleo. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa RC, msingi mzuri uliouweka pamoja na viongozi ambao nimewakuta, tutauendeleza kwa kasi zaidi. Nashukuru kwa nafasi ambazo zimetolewa kwa kutoa salamu. Nimepokea salamu nyingi za pongezi, lakini pia nyingi za kunikaribisha. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, kama ambavyo baadhi yenu wamesema tunafahamiana kwa muda mrefu, mimi ni mtu wa kawaida. Vyeo hivi najua ni zamana, wakati wote unakuwa nacho, wakati mwingine hauna. Kwa hiyo mimi mnione kama kiongozi wenu, lakini pia kama mwanadamu wenzenu. NITAFANYA kazi kwa kuheshimu misingi ya utu, tutafanya kazi kwa kuamini kwa umoja wetu kama timu tunaweza kuifanikisha Geita kusonga mbele. Kwa hiyo yale aliyokuwa anasema RPC ya wasiwasi ya mkuu wa mkoa anakuja na lipi, tutafanyaje? Muamini kwamba tutafanya pamoja. Tutafanya pamoja kama timu, lakini pia tutafanya kazi pamoja kama wanadamu tulioletwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani, lakini tutafanya kazi kama wasaidizi wakuu wa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Niombe ushirikiano makundi yote yaliyofika leo na yale ambayo hayajapata nafasi ya kuja hapa. Niombe ushirikiano kwa viongozi wetu wa dini. Niombe ushirikiano kwa viongozi wetu wa vyama vya siasa. Niombe ushirikiano kwa watendaji wote wa serikali. Niombe ushirikiano kwa machinga, bodaboda, waandishi wa habari, wafanya biashara na wadau wa maendeleo katika mkoa, lakini pia ushirikiano kwa viongozi wenzangu ngazi ya mkoa, bila kusahau wasimamizi wetu na viongozi wetu wakuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita. Mimi na Rasi tunataka tukuhakikisheni kwamba tutapeni ushirikiano wakati wowote, muda wowote, tutapeni ushirikiano. Na nataka niwasihi, kama kuna mipango, kuna programu mnazozani kwamba zilishaanzishwa na Mheshimiwa RC kwenye taasisi na makundi mbalimbali, mnaamini kwamba labda yamekatika, hayajakatika, tutayaendeleza. Kama mlifika robo, tutapeleka afike nusu, tutapeleka afike robo tatu, na ikiwezekana tuyamalize kwa 100%. Kwa hiyo njooni ofisini kwangu, msaidizi wangu yupo, njooni ofisini kwangu, katibu tawala yupo, tutashauriana namna nzuri zaidi ya mambo mazuri mliokuwa mnayafanya. Ndugu zangu, niwashukuru kwa zawadi za mwenzangu Mheshimiwa Rose. Nilikuwa na afikiria mara mbili mbili, nikanasema sasa mimi nilishapokea zawadi. Nilipokea zawadi siku ya kwanza na ilikuwa ni zawadi kubwa, tena ua kubwa sana. Ukiingia ofisini kwangu pale kuna ua kubwa sana liko mezani hivi, nikaliweka pale pembeni. Sasa nikaa najifikiria, yani hii zawadi ya leo sijafanya kazi, sijawatumikia. Nikamwomba dada yangu Rose, nikamwambia dada Rose, wewe ni rafiki yangu wa karibu wa siku nyingi, nadhani hizi zawadi zinakuhusu wewe, kwa sababu wana kumbukumbu, wana memory ya kazi nzuri uliowafanyia. Na yeye kwa sababu nimuelewa vizuri akasema basi Geita wewe, ni kweli alichosema ndio hivyo alivyoniambia. Kwa hiyo nikaomba aje afanye hiyo kazi ya kupokea zawadi hizo ambazo kwa sote ni kwa niaba yetu pamoja. Sasa kama ziko zingine ambazo mmezibakiza kwangu mimi, niwashukuru sana. Niwashukuru sana. Sasa zile ambazo zilikuwa zinahitaji kutamkwa, zile tutazipangia ratiba. Mimi sitakuja kwenu. Mna haraka nini? Mimi nitakuja kwenu. Au mnataka nisitembee? Sitakuja.
Nikija huko kwa kina mama wa Samia mtakuwa mmeshaona na labda na kitambi kimeongezeka, mtashona shati linalofanana na saizi yangu. Nikija kwa bodaboda huenda mmepiga hatua zaidi ya maendeleo na mtaji umeongeza, mmekuwa na uwezo mkubwa, biashara imechangamka, baada ya kunipa kitenge mtanipa pikipiki. Si ndio mambo mazuri? Si mambo mazuri yako vile. Kwa hiyo niombe tu kwamba kwa sababu mmekuja na zawadi isingependeza mrudi nazo, basi nizipokee. Nizipokee. Mimi nitajua tu hii ya fulani, ya fulani, ya fulani, ya fulani. Alafu basi baadaye tutahitimisha kwa ratiba hiyo. Na nilifanya hivi pia kwa sababu nilikuwa namuuliza dada Rose, hivi wakati anaondoka Gabriel ndio mlifanya hivi? Akasema a, si maboresho. Akasema si maboresho. Mimi nilipokuja ilikuwa hivi, lakini haya mengine haya leo si Maujata ameongea, si kikundi cha watu gani ameongea, si viongozi wa nini, si nani nani nani. Ile siku mimi sikumbuki. Ndio bwana niambia vile pale. Hii siku tulifanyia pale EPZA, sikumbuki kama tulifanya hivi. Haya zawadi ndio mapya kabisa nayaona leo. Anasema labda hii wiki mbili nilipoondoka ndio mabadiliko niliyoyafanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nikasema na mimi bahati mbaya sidhani kama nimeyafanya, isipokuwa ni viongozi wenyewe wamejiongeza namna ambavyo wamefanya nao kazi